Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa kazi zangu, hii ni site ambayo ipo Tumbi. Nadhani nilikuja huku Tumbi nikaeleza, ilikuwa ni before ya kuanza kuchimba msingi, ilikuwa ni before ya sisi kuanza kujenga tofali za msingi. Nilieleza kwamba kuna kilamani fulani ambacho ni kizuri sana, ambacho ni simple sana pia. Kwa sasa hivi hii ni video ya after, baada ya ile ambayo nilionyesha ikiwa hatujafanya chochote. Kwa sasa hivi tumeshachimba msingi na tumeshajenga tofali za msingi, tumeshafunga mkanda. Kwa maana mimi na bosi wangu mkataba wetu hapa ndipo ambapo unapoishia kwa awamu hii, kwa sababu anajenga kwa awamu. Kwa hata wale wadau ambao mnatamani kujenga na mimi lakini labda unaogopa Mr. House bwana brand yake kubwa hawezi kujenga kwa awamu, mimi najenga kwa awamu. Kwa mfano kama huyu mteja wangu hapa tuna stop and then anajikusanya tena kwa ajili ya kupandisha boma lake. Lakini nishamwachia maagizo kwamba hakikishe anajaza kifusi ndani. Hakuna ujenzi ambao utajenga hivi alafu utaacha haya madude hivi hivi, lazima ujaze kifusi. Na hii hata wewe mdau wangu nakupa elimu, usiruhusu kukaa hivi. Nyumba inapokaa hivi ama msingi unapokaa hivi itatengeneza makreki, itatengeneza na mambo mengine mbalimbali, kwa sababu itakuwa ni mabwawa ya maji mvua itakapokuwa inanyesha. Lakini unaweza ukaangalia kazi yetu namna ambavyo ilivyonyooka, misingi imenyooka, misingi haina shida kabisa. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani mimi na mteja wangu tumekabidhiana kazi yetu. Kazi ya kifusi ni kazi ya kwake mwenyewe na watu ambao watakaokuwa wanamjazia. Mimi niseme alhamdulillah kwa hapa ambapo tulipofikia. Ehe, na kama anaona kazi yake basi nimpe shukrani kwa alichonipa. Namshukuru amenisupport, lakini na mimi pia nimehakikisha tumekaa kwenye yale makubaliano ambayo tuliyokuwa tumeagana. Na mpaka hapa niseme hata nawe pia una fursa ya kujenga na Mr. House kwa awamu, kwa maana kidogo kidogo, lakini ningependa nikupe walau kwa uchache. Hii ni nyumba ambayo ina room tatu za kulala. Maona bwana, ina sitting room, ina dining, ina kitchen, ina mambo kadhaa wa kadhaa kama nyumba za kisasa, lakini ni simple house, ni nyumba fulani ndogo ila ina kila kitu ndani, na public toilet, na msingi wetu ndo kama hivi ambavyo unavyoiona. Naweza nikaja nikakuonesha misingi ambavyo inavyotakiwa kuwa kulingana na eneo lenyewe. Kwa mfano kama huku kwenye kichuguu juu unaona msingi haujapanda sana, lakini ukienda kule unaona kwamba kuna ngema za kutosha, kwa hiyo misingi ipo juu zaidi. Kwa hiyo hii yote unaipata kwangu mimi hapa Mr. House Decoration, lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa haujasubscribe, fanya subscribe. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.